Walimu kisiwani Pemba wametakiwa kusimamia ipasavyo maendeleo ya wanafunzi wenye mahitaji maalumu pamoja na kuondoa kasoro zilizopo ili kuongeza kiwango cha ufaulu wao wakati wa mitihani ya taifa visiwani Zanzibar. Hayo yameelezwa na ofisa mdhamini Wizara ya Elimu na Mafunzo ya Amali Pemba, Mohamed Nassor Salum, wakati akifungua mafunzo ya siku mbili kwa walimu yaliyofanyika katika ukumbi wa TC Michakaini, ambapo amesema Zanzibar katika utekelezaji wa elimu mjumuisho unakwenda vizuri, hivyo ni jukumu la kila mwalimu kuongeza bidii ili kuhakikisha kila mmoja anapata elimu bora katika ufaulu, hususan wanafunzi wenye mahitaji maalum.
Katika utekelezaji wa elimu mjumuisho na elimu kwa wote tunakwenda vizuri. Tulivyoanza sio tulipo leo. Ndio maana kwa busara kubwa sana wenzetu Baraza la Mitihani wakaamua kufanya activity hii. Tuitane, tufahamishane na wabobezi wetu, alhamdulillah Mwenyezi Mungu amewajalia wamefika. Tufahamishane namna ya kuiendea haki hii. Tushakongojana naye huko miaka na miaka. Leo kwenye shughuli ndogo tu ya kumtathmini kitaaluma twashindwa kumtendea haki. Hii ilikuwa ni kasoro. Naamini na nakuaminini kwamba kasoro hii ishakuwa solved inshallah. Serikali ya Mapinduzi Zanzibar kupitia wizara yake ya elimu imefanikiwa kusimamia elimu kwa wote. Imefanikiwa sana.
Akitoa elimu kwa walimu hao, mratibu wa Baraza la Mitihani Mwalimu Mohamed Abdrahman Sheikh amesema kuwa elimu ambayo ameitoa kwa walimu itaweza kuwasaidia kutambua kwa urahisi wanafunzi ambao wana mahitaji maalum ili kuweza kupatiwa elimu kulingana na uwezo wao.
Kwa kuweza kuwezeshana ili kuweza kuwatambua wanafunzi wenye changamoto ambazo zinahitaji kujulikana na Baraza la Mitihani, ili Baraza la Mitihani linapoandaa mitihani iweze kuandaa kwa usahihi zaidi kulingana na yale mahitaji. Ni mwanzo wa kuonyesha walimu wanapewa elimu ambayo itawawezesha kuweza kuwabaini hawa watoto ambao wana mahitaji yale yanahitajika kupelekwa Baraza la Mitihani, wasipelekwe wengine ambao si wanahitajika kupelekwa Baraza la Mitihani.
Nao walimu waliopatiwa mafunzo hayo wameishukuru serikali kwa kupitia Wizara ya Elimu kwa kuwapatia mafunzo maalum, ambapo wamesema wanatarajia kuongezeka kwa ufaulu wa wanafunzi wenye mahitaji maalum nchini.
Mafunzo tuliopewa na Baraza la Mitihani kwa kweli tumeyapokea kwa furaha na faraja kubwa, na tunahisi yatasaidia sana katika jamii zetu, hususan mashuleni, kwa sababu tumepata njia mbalimbali za kuweza kuwatambua watoto ambao wana mahitaji maalum na kuweza kuwatafuta na kuwapatia zile needs ambazo wenyewe wanakuwa wanazihitaji. Bora na kubwa zaidi ambalo kwa sasa linahitaji wazazi tuamke. Kama mtoto hawezi, pengine hawezi kufua, mtu mwenye ulemavu wa akili pengine hawezi kujishughulikia na akaweza kujishughulikia, ama akapewa pepa yake akaweza kufua na kufanya mambo mengine, amesaidiwa, huo ni ufaulu. Kwa hiyo sio ufaulu kama ni wa pepa tu, ina maana kuna ufaulu wa aina tofauti.
Lengo la kupatiwa mafunzo ni kuongeza ufaulu wa wanafunzi ambao hapo awali ilikuwa ufaulu wa wanafunzi hawa wenye mahitaji maalum ni mdogo, lakini kwa kupatiwa haya mafunzo tunaahidi mbele kwamba tutawafundisha, tutawasimamia wanafunzi ili huo ufaulu uongezeke, uwe karibu sawa na wanafunzi ambao hawana mahitaji.
Kwa moja tutarajie mabadiliko na ili kuondosha ile changamoto ambazo zilikuwepo hapo mwanzo kabla. Maana yake tutabadilika moja kwa moja ili kusaidia wale zile changamoto ambazo zilikuwa zipo kabla ziweze kuondoka.
Nitoe pongezi kubwa kwa serikali kupitia Wizara ya Elimu na Mafunzo ya Amali, ambapo umeandaliwa huu mradi ama haya mafunzo kwa ajili ya kuweza kutambua kwanza kwamba tuko katika education for all, yani elimu kwa wote. Level ya elimu kwa wote ni kwamba inatusaidia sisi kuweza kuondosha zile dhana kwamba baadhi ya watoto hawawezi kujifunza ama hawawezi kuwepo skuli. Kwa hiyo mimi naiambia jamii iondoshe zile dhana, niseme dhana potofu ama dhana dhaifu kwamba mtoto akiwa mlemavu labda hawezi kujifunza Au pengine atapata shida, walimu hawatomshughulikia. Hizo dhana tuziweke mbali, na serikali tunaiambia kwamba iendelee kutujengea uwezo, kwa sababu serikali inafanya mazuri mengi kuhusiana na sekta ya elimu.
Mafunzo haya ya siku mbili kwa walimu wa skuli mbalimbali kisiwani Pemba yalijumuisha wawakilishi wa wanafunzi wenye mahitaji maalum, yametolewa na Baraza la Mitihani kwa lengo la kuwaendeleza wanafunzi wenye mahitaji maalum kitaaluma.